Ni siku nyingine tunakutana, mpenzi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kualika kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi cha Afya Jamii, na lengo tufahamishane tu mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu afya yako. Na kama ulikuwa nami tangu juma lililopita, tulikuwa tukizungumza kuhusiana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, na ukizingatia wiki iliyopita dunia na Watanzania waliadhimisha siku ya UKIMWI duniani pale tarehe mosi mwezi Disemba. Lakini leo pia tunaendelea kuzungumza masala haya haya ambayo yanahusu virusi vya UKIMWI, na leo nitazungumza kuhusiana na huduma za virusi vya UKIMWI kwa vijana. Na hapa ninaye Neema Khalid, yeye ni kiongozi wa vijana hapa hospitali ya Sinza. Tutazungumza naye mengi kuhusiana na huduma za VVU kwa vijana. Neema, karibu sana kwenye kipindi cha Afya Jamii.
Asante sana.
Labda ungetufahamisha, wewe ni kiongozi wa vijana, nini ambacho mnakifanya kwa vijana hapa Sinza?
Kwa hapa Sinza kwanza tuna huduma za CTC kwa vijana na pia tuna huduma ya kutembelea majumbani kwa vijana ambao wako CTC na kwa vijana ambao hawako CTC pia tunawatembelea majumbani.
Vijana wa CTC ndo vijana gani?
Vijana wa CTC, tukizungumzia neno CTC ni huduma zinazopatikana za vijana ama watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo kliniki zao zinafanyikia CTC. Kwa hiyo CTC ni kitengo cha watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Tukizungumzia huduma za majumbani ni baada ya huduma za CTC ama kliniki zimeisha, kwamba unakuta kijana kuonekana kwenye kliniki kwa muda mrefu, kijana hajaonekana aidha kwenye nani joint za vijana wenzie. Kwa hiyo uwaga tunafanyaga kama ni kamradi ka vijana ka kwenda kutembelea vijana wenzao majumbani.
Vijana wanaofika hapa sasa kupata huduma ni wengi kiasi gani?
Kwa idadi sina nani kamili, lakini kwa asilimia kubwa vijana hapa wanaokuja ni vijana wengi wengi, siwezi nikasemea kwamba ni wengi kiasi gani, lakini kwa siku wanakuja vijana wengi sana.
Na vijana wengi ambao wanakuja kupata hizi huduma ni watu wa vipi? Ni wanafunzi? Ni watu ambao wana shughuli nyingine nyingine tofauti tofauti?
Asilimia kubwa inakuwaga ni design tofauti tofauti. Unakuta saa nyingine kuna wanafunzi wa miaka 12, miaka 15, wengine ni vijana wanaofanya kazi, wengine ni vijana wanaokaa nyumbani hawana shughuli zozote, wengine wamemaliza mashule. Kwa hiyo asilimia kubwa tunapataga vijana wale mchanganyiko.
Hawa miaka 12 mpaka 15 wanakuja wenyewe, wanakuja na wazazi wao?
Asilimia kubwa vijana wa miaka 12 mpaka 15 huwaga wanakuja kwa msukumo wa vijana wenzao. Kwa hiyo wakija hapa kupata huduma, wengine unakuta wanaumwa, aidha wako kwenye wanaumwa matumbo, wanaumwa vifua. Kwa hiyo shuleni wanasindikizana, wanakuja mpaka hapa Sinza.
Wewe ni kijana, ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua ufanye kazi za vijana za maambukizi dhidi ya virusi vya UKIMWI?
Kwanza nilikuwa napenda na ni kitu ambacho ni msukumo wangu ndani ya moyo. Karibu.
Ukiwa unazungumza nao kuhusiana na masuala ya virusi vya UKIMWI, vijana wanakuelewa?
Kwa asilimia kubwa kuna wengine wanakuelewa, kuna wengine hawakuelewi. Ila kundi kubwa ninaloongeaga nalo wanakuwaga si waelewa. Hususan vijana wa kiume. Vijana wa kiume wanakuwaga so waelewa na pia ni wagumu katika kuja kufanya swala la upimaji. Hata katika nchi ndio ilivyo kwamba wababa ni wagumu kidogo katika kuja kufanya upimaji, lakini tofauti na wamama. Wamama wanakuwa ni wengi na hata kwenye vijana ni hivyo hivyo, wasichana ni wengi kuliko wavulana.
Hawa vijana wa majumbani sasa nataka tuwazungumzie, huwa mnawapataje? Yaani mnawajuaje kabisa nyumba fulani kuna kijana anahitaji huduma hizi, nyumba fulani hakuna kijana anahitaji huduma hizi?
Okay. Kwa kupitia vijana wa majumbani, kwanza tunawapata kupitia CTC, vijana wa hapa hospitali, kwamba tunakuwaga tuna daftari, tunaorodhesha vijana wote waliokuja katika huduma. Kwa hiyo by kufika saa 12 au saa 11 tunaangalia kwamba sisi wenyewe vijana tunajuana. Leo kama Aisha hajaja, tunauliza kwa nini hajaja, tunamtrack kupitia simu. Pia katika simu hapatikani, ndipo tunaanza kwenda kufanya huduma kumtembelea nyumbani, tujue ana shida gani, mbona kuonekana hospitali.
Na vijana wote ambao mnawafuata hospitalini ni wale ambao wanaishi na virusi vya ukimwi au ambao hawaishi na virusi vya ukimwi?
Kwa asilimia kubwa uwaga tunawafuataga wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na pia tunawafuata wale wasioishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa wale ambao hawaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, aidha kwa mfano tulipataga kijana hapa Sinza amepata ajali, ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo tukabidi tuanze kwenda kumtembelea nyumbani, kumjulia hali yake na tujue kwamba anaendeleaje. Hali ya kuvunjika mguu, yeye mwenyewe kwanza alikata tamaa, alijiona kama ni mlemavu. Kumbe si mlemavu, ni mguu tu umepata hitilafu ndogo ndogo.
Hizi kazi umezianza lini kuzifanya?
Nimeanza 2017.
Vijana wengi ambao unakutana nao na kuzungumza nao kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanakuelewa? Wanajua huyu mtu yeye kaathirika au hajaathirika, wanakuelewaje?
Kwa asilimia kubwa huwaga natoaga shuhuda kupitia mimi mwenyewe afya yangu, kwamba ninamfuata kijana na kumwambia mimi ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kivipi?
Asilimia kubwa vijana huwaga hawaaminigi, wanafikiriaga kwamba nimetumwa na serikali, kwamba nimeagizwa na hospitali kwa ajili ya kwenda tu kuwatia moyo, lakini uhalisia na ukweli uliopo ndio unaojulikana. Niliendaga kufanya home visit eneo la Sinza makaburini, kijana alikuwa amekata tamaa kabisa ya kunywa dawa. Vile nilipompa shuhuda wangu mimi hapa, yeye mwenyewe kwanza alisema nimetumwa na mtoa huduma. Lakini nashukuru nilienda na mtoa huduma na akampa shuhuda zangu kwamba nimeanza dawa lini na mpaka sasa hivi niko nafanya advocacy ya vijana. Akawa yuko vizuri mpaka sasa hivi. Tunashukuru.
Lini umeanza kugundua kama unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Nimeanza kugundua naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi nikiwa na umri wa miaka 14. 14. Niligundua mimi mwenyewe. Kwanza nilikuwa nakuja CTC lakini nilikuwa sijui kwa nini nakuja CTC. Ndipo siku moja tukawa tunafanya clubs, tukawa tunafanya nani vitu vingi vingi tu kwa ajili ya watoto na vijana. Lakini nikawa nakuja sijui kwa nini nakuja kufanya nini.
Unakuja na nani?
Huwaga nakujaga na mamangu, nilikuwaga nakuja na mama. Lakini mama mwenyewe hakuweza kunishirikisha. Sasa nilivyokuwa nakuja siku moja nilimkamata nesi, nikamwambia naomba mniambie mimi kwa nini nakunywa dawa kila siku, maana nimeshachoka kubadilishiwa magonjwa. Nilikuwa naumwa pressure, mara kisukari, mara naumwa sickle cell, yani magonjwa ya kawaida tu, imradi tu kama mtoto kuniweka sawa. Ndipo nesi akaniambia, je, unahitaji kujua majibu yako? Nikamwambia eh. Akaniambia basi sawa, nenda mwezi utakao kuja urudi na mzazi tuongee mimi na wewe na mamako. Nikamwambia hamna shida. Mzazi akaja mwezi unaofuata, wakakaa kwenye chumba, wote watatu. Ndipo mzazi wakabidi mzazi mwenyewe anishirikishe mimi tatizo langu. Kiukweli kwa mara ya kwanza kupokea hali ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa ni ngumu. Na ugumu wake kwamba ulipelekea mpaka hasira tu za kumchukia mzazi. Pia shuleni kulikuwa performance imeshuka sana kwa sababu kipindi hicho nilikuwa niko form 2 na nakaribia kufanya mtihani wa taifa.
Kwa nini ulimchukia mzazi kwanza?
Mimi naamini ilikuwa ni hasira tu za kwa nini hakuniambia muda mrefu. Hizo hasira naamini hata mtu mwingine inawezekana akawa nazo. Ni hasira tu ambazo zimenifanya kwamba za kuongea kwa nini mimi, kwa nini mzazi hakuniambia mapema, laiti angeniambia mapema naamini tungeishi vizuri sasa kuanzia sasa hivi. Baada ya hapo imepelekea hiyo changamoto, lakini nashukuru Mungu kwamba washauri wangu wa CTC wameweza kunilea mimi kuanzia kwenye klabu, kuanzia kufanya joint za vijana, ndipo nilipopenda na sasa hivi nimekuwa kama advocacy wa vijana wengine.
Mapema ulitueleza kwamba ulikuwa unapelekwa hospitali kumeza dawa na mama. Kwa nini unameza wewe, mama alikuwa hamezi?
Mara ya kwanza kabisa, kwanza naishi na maambukizi kwa sababu nimezaliwa nao.
Kuzaliwa nao.
Actually nimetoka kwa mama miaka hiyo iliyopita na miaka sasa hivi. Kwa sasa hivi kwanza tunashukuru serikali kwamba mtoto sasa hivi anazaliwa akiwa hana maambukizi. Lakini kipindi cha nyuma kilikuwa kwamba mzazi akijifungua mtoto kama anaishi na maambukizi inakuwa imetoka. Lakini ndio maana asilimia kubwa watoto tukazaliwa tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kupitia mamangu ndo nilipata maambukizi ya virusi vya ukimwi na mpaka sasa hivi tunaendelea, tuko vizuri.
Kwa hiyo wewe na mama sasa hivi mnaishi vizuri tu na mnaendelea na matumizi ya dawa.
Ya, tuko vizuri kiufupi kwamba tunazingatia dawa.
Baba naye?
Babangu mimi alifariki kipindi cha nyuma, muda mrefu kabisa kabla hata sijajigundua kama naishi na maambukizi.
Neema, wewe ni kijana na kama taarifa zilizopo, ujana huu ni umri wenye mihemko mihemko sana. Wewe ukoje? Hata kama si wewe tu, vijana wakusumbui sumbui?
Kusumbuliwa kwa vijana kupo na vijana wengi huwaga wanasumbua, lakini ukweli wa nafsi yangu, ukweli wa afya yangu naujua mimi mwenyewe. Kwa hiyo endapo kijana atanitamani au atanitaka kimapenzi, atani approach kiufupi, huwaga namshirikisha hali yangu. Aidha kama anahitaji kuendelea na mimi atakaa, kama hahitaji kuendelea na mimi anaweza akaenda.
Na wapo ambao walihitaji kuendelea na wewe.
Kwa asilimia kubwa huwaga nikiwashirikisha hali yangu, wengine wananiambia toka zako sijui nini na nini, lakini ndio hali halisi ilivyo. Lakini asilimia kubwa huwaga wanakimbia, sionage hata akirudi mtu, lakini huwaga wanakimbia.
Lakini kama yupo ambaye anabaki, pengine ungekuwa uko tayari kuanzisha naye mahusiano.
Yes, huwaga kama mtu ambaye yupo anabaki, tunaweza tukaanzisha mahusiano, lakini huwaga asilimia kubwa wanachepkaga, wanaondoka.
Wewe ni kijana kama ambavyo umetueleza, na wapo ambao wanakimbia ukieleza hali yako. Ile wewe inakupa, yaani unajisikiaje mtu anavyokuwa anakukimbia?
Kwa asilimia kubwa huwaga najinyongea kwa nini amenikimbia na nini na nini, lakini baada ya hapo huwaga nakaga tu. Kwa mfano mtu mmoja nilikaa naye kwenye mahusiano na nikamwambia status yangu, lakini akakataa, akakimbia, alikimbia ndani ya mwaka mzima. Baada hajarudi tena wala hata kuonekana hata kitaani.
Hajarudi tena.
Baada ya hapo siku moja nikamfuma, nikamwambia sikiliza, mimi kabla ya kuanza na wewe tangia tumeanza mahusiano mimi na wewe sije kufanya na kitu chochote kile. Nimekushirikisha afya yangu kutokana na nakupenda na nakulinda na nakujali. Akaniambia lakini kweli sema alikuwa ni mgumu kwenda kupima. Kwa hiyo nikamshawishi kupitia mimi, nikamshawishi akaweza kwenda kupima. So huwaga wakikimbia wanakimbia moja kwa moja. Asilimia kubwa wengine wanakimbia wakirudi wanakuwa tunakuwa tu marafiki wa kawaida.
Lakini kama yule ambaye yupo tayari kuendelea kuanzisha uhusiano na wewe, na wewe ukawa tayari, unaweza ukawa naye bila yeye kupata maambukizi kutoka kwako.
Anaweza akawa na mimi bila kupata maambukizi kwa
Elimu hiyo mnayo vijana?
asilimia kubwa huwaga wa CTC tunapewa elimu hiyo. Tunapewa elimu hiyo kwamba ukiwa na mwenza wako jaribu kutumia kondom kwa ajili ya kumlinda yule mwenza.
Neema, utueleze sasa hivi wewe una umri gani?
Na miaka 20.
Una miaka 20. Na hizi shughuli za uhamasishaji wa vijana umezianza tangu ukiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka 16.
16.
Yes.
Una uzoefu wa kutosha. Nataka nifahamu mnapokwenda sasa kule katika nyumba mbalimbali kuwafuata hawa vijana, wazazi wao, familia yao inawapokea vipi nyinyi?
Aha. Asilimia kubwa wazazi tukienda kuwatembelea majumbani, mzazi anayeelewa hali ya mtoto huwaga anatupokeaga vizuri tu, lakini kwa mzazi ambaye haelewi hali ya mtoto huwaga saa nyingine tunafukuzwa, tunapigwa, tunafukuzwa kwa kupigwa mawe, tunafukuzwa kwa kukimbizwa. Lakini baada ya hapo mtoto mwenyewe tuliyemfuata huwaga anakaaga na mzazi wake chini, anambia huyu mimi niko naye sehemu fulani na amekuja kwa ajili ya kufanya hichi na hichi na hichi, na wazazi wanatuelewa.
Njia zipi ambazo mnazitumia mbali na kwenda majumbani kuwafikia vijana zaidi?
Asilimia kubwa tunafanyaga kutembelea majumbani, pia tuna track kupitia simu, tunawapigia simu. Na pia njia nyingine ni tumeunda group la WhatsApp la vijana. Kwa hiyo tusipompata kwenye group la WhatsApp, tukamtrack, tukampigia simu. Tusipompata kwenye kupiga simu, tutatumia kwenye faili lake waga kuna map queue, ramani ya kufika mpaka nyumbani kwao. Tunaenda kuangalia ramani kisha tunaenda nyumbani kwao. Vile vile tunafanyaga matamasha kwa ajili ya kuwaleta vijana katika kufanya upimaji, na hapa karibuni tulienda kufanya tamasha la wasanii vijana pamoja na wasanii tuliwashauri wasanii kufanya upimaji na pia kuwashauri kupitia miziki yao. Katika matamasha mengine tunaofanyaga tunatumiaga lugha rafiki kwa vijana. Kwa mfano, usiuze mechi. Usiuze mechi ni lugha ya vijana kwamba tunamshawishi kijana kwamba anapofanya ngono atumie kondom, na pia tuna vibe la kuto kumnyanyapaa mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sio vibe langu. Hilo ni baadhi ya Ya lugha ya kauli mbiu za vijana ambazo tunazitumia, na pia katika lugha nyingine ambazo tunazoweza kuzitumia kwa vijana ni zile lugha za umeenda Dubai.
Kauli mbiu yani.
Kwa mfano tukikutana watu vijana tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwenda Dubai ni kumbushana muda wa kunywa dawa, muda wa kunywa dawa kwa wakati ndio kwenda Dubai.
Hapo kijana ukimuuliza bana, vipi umeenda Dubai?
Umeenda Dubai, anakwambia yes nimeenda Dubai, au amekwenda kunywa dawa.
Kwamba amekwenda kunywa dawa.
Au lugha nyingine ambayo tunatumiaga kwamba vipi leo umeenda polisi kushtakiwa kesi yako? Polisi ni tunamaanisha kwamba umeenda kufuatilia kliniki. Ni lugha ambazo tunatumia kwa ajili ya kuweza kuelewana vijana kwa vijana.
Hizo ni baadhi tu ya lugha ambazo zimekuwa zikitumiwa na vijana kufikisha ujumbe kwa vijana wenzao. Pengine changamoto ni zipi sasa ambazo wewe kama kiongozi wa vijana unakutana nazo katika kuwafikia vijana wenzako?
Okay. Changamoto tunazipata ni mbalimbali na hakuna mafanikio sio na changamoto. Asilimia kubwa changamoto ya kwanza tulikuwa ni wazazi kuto kutuelewa sisi ni wakina nani na tunataka nini. Lakini tunashukuru Mungu kwamba hiyo changamoto imewezekana imetatulika. Na pia kwa hapa hospitali changamoto ya kwanza ni vijana wa Sinza hatuna sehemu maalum kwa kukutania kama vijana kama vijana. Huwaga tuna saa nyingine tunaomba chumba sehemu fulani kwa ajili ya vijana kukutania, kwa ajili ya ushauri na saa pamoja na kushauriana vijana kama vijana. Hiyo nao ni changamoto.
Upande wa mafanikio pengine ni kitu gani ambacho mmekifanya kama mafanikio kwenu?
Tunashukuru kwamba mafanikio yetu kwa vijana wa Sinza, kwanza kabisa tumeweza kuunda grupu la umoja Sinza kama Sinza. Tuna grupu letu inaitwa Sinza Digital Club, na mbali na grupu pia tumeweza kufanya biashara za wakina dada pamoja na wakina kaka, biashara mbalimbali kwa ajili ya kujiwekeza katika mambo ya ujasiriamali na kupata vinauli vidogo vidogo. Na mbali na hapo, katika mafanikio tuliyopata ni tunashukuru jamii pamoja na wazazi kupitia ngazi za serikali za mtaa wameweza kutuelewa sisi ni wakina nani, na pia hata tukienda kuomba aidha kukutana na vijana wa mtaani, serikali za mtaa zinakuwa ziko right katika kutupokea.
Bila shaka katika huu umoja wenu yapo malengo ambayo mmejiwekea. Malengo yenu sasa ni yapi?
Kwanza kabisa malengo yetu ya kwanza tulikuwa tunahitaji kuwa wakubwa zaidi ya hapa tulipo. Kwa wakubwa kwa nini? Kwenye biashara, na pia ni kufikisha elimu kwa ngazi zote za vijana pamoja na za wazazi, waelewe, wasiwe na mawazo mabaya juu ya kusema kwamba vijana wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi hawazai, watakufa. Hapana. Kwa hiyo tunachokihitaji kwamba malengo yetu ni tufikie kila sehemu tunakohitajika kufikia kwa ajili ya kutoa elimu kwa kila mmoja, kujua kwamba anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwanza si mwisho wa maisha, na pia wanazaa, na mbali na kuzaa pia wanapata mwenza ambaye hana maambukizi na wanaishi na wanapata mtoto. Kwa hiyo wasiwe na mawazo potofu juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Neema, wewe ni kijana sasa hivi, lakini bila shaka una malengo ya kuwa na familia, kwa maana upate mwenza wako, uolewe, uzae. Unakabiliana na vipi hii la kulea familia ukiwa katika hali hiyo?
Kwanza mimi nina malengo ya kuwa na familia, ya kuzaa mtoto, kuwa na mwenza wangu na pia mwenza wangu ajue afya yangu na tuishi familia iliyokuwa na furaha pamoja na amani. Na mbali na hapo ni kwa vijana wote na pamoja kwa watu wote kwamba mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kaanzisha familia, akawa na mtoto na mwenza wake pia akamkubali juu ya hali yake. Kwa hiyo kifupi tunaweza tukaanzisha familia na familia ikawa nzuri na bora zaidi.
Wewe kama kijana ambaye unapambana kuwasaidia vijana kuepukana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, unapoona vijana wa kike wanafanya biashara ya ngono au watoto wa kiume wanafanya uvutaji wa madawa ya kulevya, kujidunga, ile wewe unaitazamaje?
Kwa picha ya kawaida sitazami vizuri, inaumiza kwa asilimia kubwa, na ndio maana tulikuwa tumeweka kama ni kiproject cha kwenda kufikia vijana ambao wako kwenye mazingira hatarishi juu ya kwenda kufanya upimaji, na naamini kwamba wameshaanzisha shirika la ICAP wanafikia vijana, wanafikia na watu wote ambao wako kwenye hali hatarishi za vijana pamoja na watu wazima wa kawaida. Na Kwa picha tu ya kawaida si hali nzuri, na ni watu kama watu wengine, na sio kwamba CTC hawapo, wapo, na uwaga tunakaaga nao vizuri tu chini na tunaongea nao vizuri tu, na asilimia kubwa uwaga wanaelewa kwamba yule malaya aende atumie kondom, na uwaga asilimia kubwa na niona kuwaga washawishi wakubwa kwenye kudai kondom, tunaomba kondom, tunataka kondom, wao ndio wanakuwa washawishi wakubwa. Na kwa wale ambao wanajidunga, kuna watu ambao wanaenda kuangaliaga kwenye mazingira hatarishi, wakikuta mtu ana maambukizi na yuko kwenye kujidunga, wanamchukua na kwenda kumpeleka katika kituo chao.
Huwa mna program za kupita pita katika vyuo mbalimbali na kufikisha ujumbe kwa vijana ambao wako mavyuoni?
Yes, tuna programu hiyo ya kwenda kufika machuoni na mashuleni kwa ajili ya kutoa elimu na kila mmoja kwenda kumfikia.
Na mwitikio ukoje huko?
Mwitikio wa mashuleni pamoja na vyuoni upo, asilimia kubwa ni mkubwa kwa wadada. Kwa wakaka inakuwa ni changamoto asilimia kubwa, sababu kwenye mkutano unakuta nusu nzima umejaa wadada, au kwenye mkutano huo robo nzima unakuta kama mlikuwa mnahitaji kukutana na watu 45, nusu nzima wamejaa wadada, robo asilimia robo tatu wako wavulana wale wa unawaangalia kwamba pale mvulana mmoja wadada wengi, na inakuwa ni shida, lakini mwitikio upo kwa asilimia kubwa.
Kama kiongozi wa vijana hapa Sinza katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, hebu tufahamishe ujumbe wako sasa ni upi kwa vijana ambao wanafuatilia kipindi hiki sasa hivi?
Okay. Ujumbe wangu mimi ni vijana tujijue afya zetu, twende tukapime. Kwanza ukijijua afya yako kwanza utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Na pia ukishaenda kupima, shawishi na kijana mwenzio aende akapime. Kama tulivyoongea, kama tulivyosema kwamba kijana fanya ngono lakini iliyokuwa salama. Kufanya ngono iliyokuwa salama ni ipi? Tumia kondom. Kondom zipo na zipo zinatolewa bure katika hospitali zote za serikali. Njoo dai kondom, usiuze mechi kijana.
Mtazamaji, huyo ni Neema Khalid. Yeye ni kiongozi wa vijana hapa Sinza Hospitali, na moja ya shughuli ambazo wanazifanya ni kuwafikia vijana maeneo mbalimbali. Vyuoni wanafika, mashuleni wanafika, lakini hata majumbani wanafika, na zaidi huwa wanakutana katika hospitali ili kuweza kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu virusi vya ukimwi. Na kauli mbiu ameizungumza hapa, kijana usiuze mechi. Kwa maana gani? Kwamba ukienda kufanya ngono, basi hakikisha unafanya ngono iliyokuwa salama, na ngono salama ni kutumia mipira kama ambavyo amekuwa akilisisitiza hilo. Na mtazamaji, nikuambie tu ukimwi umetajwa kwamba umekuwa na madhara makubwa sana kwa vijana kuanzia miaka 15 mpaka 24. Hili ni jambo baya sana. Juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanya na wadau mbalimbali kuhakikisha maambukizi haya yanapungua, lakini maambukizi haya au jitihada hizi haziwezi kufanikiwa kama ushirikiano kutoka kwa wewe kijana utakuwa ni mdogo. Taarifa zinaeleza vijana wa kiume ndio ambao kidogo wamekuwa wazito wazito hivi kutoa ushirikiano dhidi ya maambukizi haya virusi vya ukimwi. Ni vyema kila mmoja akachukua hatua ili kuweza kukabiliana na mapambano ya virusi vya ukimwi. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika kufuatilia kipindi hiki. Niseme asante sana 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 kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka sasa. Naamini ujumbe mzuri umekufika hapo ulipo, lakini zaidi pia nimshukuru Neema Khalid ambaye ni kiongozi wa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi kama ambavyo mwenyewe ameeleza, ambavyo amezaliwa navyo, lakini amekabiliana hiyo hali, anapambana nayo, na ukimwona huwezi kuamini kama yeye pia anaishi na virusi vya ukimwi. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa ITV, lakini pia nikutakie siku njema. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asanteni na kwaherini. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.